Wafu kwa Christopher Msando. Naam, mtazamaji, tutakuwa tunamalizia hapa mjadala wetu. Labda swali moja tu kabla ya kufunga, manake pia naarifiwa kwamba dakika zinkwenda, lakini ndo hayo mambo ya taarifa zetu za moja kwa moja. Tukimalizia tu, pengine tofauti itakuwa wapi? Mwaka 2013 majaji walikuwa 6, mwaka huu majaji ni 7. Kuna wengine kama Ibrahim Mohamed, kuna Jackton Boma, Smoking Wanjala, Suzana Ndung'u walikuwa kule na pia wako hapa. Je, kutakuwa na tofauti gani katika kuitafuta haki? Sheria zimekwenda zikabadilika safari hii. Tuanze kule mwisho tukimaliza.
Bwana Lofty, kotini sio kupiga kura tu, ni kuandika judgment ambayo iko na msingi wa ukweli na haki, yaani facts iko, alafu sheria inasema namna gani.
Naam.
Kwa hivyo hata kama wale wengine walikuwa hapo mbeleni na wengine wamejoin, wote wataangalia kesi kulingana na haki na ukweli. Na mimi nina amani ya kwamba hawa ni majaji ambao wamehitimu na tunangojea kuona vile watadisi hiyo evidence.
Naam. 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 Sekunde 30.
Ndio, nitasema kuwa sasa uamuzi wa Kenya milioni 15 umewekwa katika watu 7. Kwa wale ambao walikuwa wakati uliopita, hii ni nafasi yao ingine kuangalia kama wanaweza focus on the law. Kwa wale wapya tutaweza pia kujua vile ambayo watafikiria in terms of setting precedent. Sasa tunataka kuona haki na uhuru.
Naam, Owino.
Mahakama ya juu inajua ya kwamba wananchi wengi wako na hisia tofauti tofauti kulingana na utendakazi wao.
Naam.
Ni jukumu lao ya kuonyesha Wakenya kwamba watafuatia mizani ya haki, wataangalia sheria na wataweza kuhakikisha ya kwamba hiyo judgment ambayo inapeanwa ni judgment ambayo koti za chini zitaweza kutumia, na hata wanasheria na wanafunzi wa sheria pia wataweza kuzitumia katika siku zijazo, sio kitu tu ya sasa.
Naam. Naam. Naam.
So wako na changamoto kubwa ya kwamba kuonyesha kwa wananchi ya kwamba haki itaweza kuonekana na haki itaweza kutendeka.
Naam, shukran sana. Bila shaka huyo ni Owino Kotieno ambaye ni mwanasiasa, Collins Mango mwanasheria wakili, na vilevile Ismail Nyaribo akiweza kuchanganua majaji 7 wa mahakama ya juu, macho yote ya Wakenya kwao kuona iwapo safari hii uamuzi utakuwa namna gani, utakuwa tofauti na wa 2013 ama mambo yatakuwa namna gani. Mtazamaji, ni mambo ambayo tunafuatilia zaidi hapa katika Kivumbi 2017. Mbali na mengine kama Gavana Mutua kuapishwa, Ali Roba kule Mandera kuapishwa, na hayo mengi utakuwa unayapata zaidi kwa kina atakapoingia mwenzangu wa Kisa Wandera akitifua kivumbi kwa lugha ya Kimombo. Endelea kutazama KTN News, mie ni wako Lofty Matambo.